Chukua sasa huko. Haya, tufuatane foleni. Okay. Bwana asifiwe wapendwa. Hapa unavyoona ni jeshi la Injili, ni jeshi la kikosi kazi. Napanda kumtafutia Roho Mtakatifu matunda nyakati za mwisho. Hebu wanangu huko nyuma sema amen ya nguvu. Piga vigelegele hivi. Haleluya. Haleluya. Shetani apigwe asipigwe?
Apigwe.
Unanyosha mkono. Shetani apigwe asipigwe? Sogea mbele kidogo.
Apigwe.
Apigwe asipigwe?
Apigwe.
Hebu shangilia mbele za Bwana. Basi unavyosikia vigelegele vya wanajeshi wa Bwana wanapanda mlimani huko kwenda kumnyang'anya shetani mateka. Mpendwa, tuko nyakati za mwisho. Tumeamua kupanda milima na mabonde kuhakikisha kwamba watu wa Mungu wanafunguliwa, walio na vifungo, walio na mateso wapate kuachiwa katika jina la Yesu. Tunakualika pia katika msafara huu, mtumishi wa Mungu, kokote uliposimama na kazi hii. Hii ni kanisa la Mungu takatifu katika wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera. Hapa tupo kwa ajili ya kukomboa kijiji kizima na kukomboa mkoa mzima na kukomboa Tanzania nzima. Hakuna lisilowezekana. Sema amina. Sema yote yanawezekana. Sema yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Hebu chukua huku, watu wanafikiri hatuko Dar es Salaam. Hii ndio magorofa yetu mnayoyaona haya. Hayo ndio magorofa yetu hapo. Unaona? Hebu angalia huko, angalia. Huyu ni magorofa yetu. Tunajivunia kuwa na magorofa Migomba. Tuko huku. Hata huku Yesu yupo, hayupo kule Dar es Salaam tu, hayupo Mbeya, hayupo Mwanza. Yupo kila kona. Amina.
Amen.
Amina. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza, shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Imba kwa sauti wapendwa.
Yesu anaweza, shangilia Yesu
anaweza.
Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza, shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Pumzi ni ndogo. Amina. Tunaenda bado. Mungu abariki sana. Ukiona kwamba ni vema uunge gurudumu hili. Jamani, siku zimeisha, okoka, mpa Yesu Kristo maisha yako, muda haupo. Unapoona hivi si kwamba hatuna kazi, tunazo nyingi, lakini tumeamua tumtumikie Bwana. Mwaka huu tumeanza na Bwana na tutaamua tutamaliza pamoja na nani?
Bwana.
Mungu awabariki. Watakie baraka. Watakie baraka watazamaji wetu. Haya, kata basi.